Sio nzuri.
Ndio.
Hata awe wapi, awe kwenye taifa lolote lile, tabia yake itakuwa mbaya, itakuwa mbaya, kwa sababu amekuwa katika mazingira hayo.
Mm. Ndio. Aha.
Hiyo ndio changamoto
Ndio.
ya sisi watu weusi.
Mimi nilijiandaa mwaka jana, hapo sinisha sawa. Nilikuwa mtu wa kufika hapa ni mwaka jana, lakini hakuwezekana. Mm.
Kujiandaa kuja huku,
Hapa kwako kutibiwa.
kuja kwangu mwaka jana.
Yeah.
Lakini kule kwenu tatizo ni kipato, tatizo ni ruhusa au namna ya kuja. Mtu labda anafikiria kuja Afrika, maana nasikia wengine nauli anaichanga mwaka mzima. Tatizo ni nini?
Kipato kulingana na nini?
Kwa maana maki kuja, kwa mfano nauli unakuja kutoka Ulaya, kutoka umefanya change ndege ngapi?
Mm. Ah, ni ndege mbili tu.
Kutoka mpaka wapi? Umetumia ya gani?
Na ndege kutoka kwenye niko mpaka hapa Entebbe, Kampala.
Au Kampala.
Yeah.
Okay, Kampala unachukua ndege nyingine mpaka Tanzania.
Hapana, ni ya basi.
Umechukua basi. Kwa ni moja tu kumbe.
Mm.
Hiyo moja. Na kutoka Sweden mpaka Kampala ni shilingi ngapi?
Eh, sasa pesa za hapa sizielewa, naelewa pesa za Uganda. Mm.
Uganda ni kiasi gani?
Ni milioni 2.5.
Milioni 2.5 ya Uganda.
Yeah. Lakini wakati nilifika hapa mume sikumwambia bado, sikumwambia kama niko nakuja.
Lakini wanawake wengi wana tabia ya kuwa. Tatizo ni nini?
Wengi hawako wanatuelewa. Wanaume wengi kichwa yao haiko sawa.
Haiko sawa.
Wanachanganyiki, hasa wakati unamweleza naumwa, hakuelewa kabisa. Hakuelewa, anasema kule ukienda kule utaenda tafuta wanaume kama vitakuwa namna gani. Korojo nyingi, na nashindwa kumuelewa.
Kwa nini awe na mashaka na wewe?
Kila mtu anakuwa namna yake tu.
Kila mtu anakuwa na mfumo wake.
Sasa naona tabia zake kenye nakuwaka naye njoo. Sasa anazirudisha kwako tena.
Lakini kuvumiliana tu, maisha yenyewe haya ndio hivyo hivyo, hamna jinsi.
Sasa utavumilia mpaka wapi? Ndio hata wewe hapana. Hakuna cha kuvumiliana pale. Iko tu kuongezana mafikiri hapana.
Sasa utaolewa na wangapi ndugu yangu?
Hapana, moja natosha.
Sasa si ndio kuvumilia.
Umri inaenda, kama mnashindikana, mnashindikana, mnaachana, kila mtu anaendelea na maisha yake.
Sasa maisha utaishi bila mwanaume
Vizuri sana, sana tena. Vizuri sana.
kweli?
Mm. Hapana, wanaume wako na changamoto sana tu. Sana.
Lakini ni mimi nafikiri
Mm.
kuna wanaume wanalia na wanawake na kuna wanawake wanalia na wanaume.
Hiyo gisi na
Kwa hiyo ni kuvumiliana,
siyuwe.
kwa sababu tupa tu damu.
Nilitupe.
Kwa kusema yupo aliokamilika kama malaika,
Ah, kuna
sidhani kama yupo.
changamoto ni nyingi dokta, ni nyingi. Yenyewe hazielezeki.
Hospitali ambayo wewe umeenda kupima huko unapoishi, umesema Sweden, ni hospitali gani?
Mm. Mm. Norway.
Norway.
Yeah, hasa Sweden na Norway ni wajirani.
Okay. Ni majirani.
Mm.
Norway ni hospitali gani ambayo wewe ulienda kupima?
Ile hospitali inaitwa Gobna, sijui kama
Governors.
ni hospitali kubwa tu.
Hospitali kubwa.
Mm.
Okay.
Mm.
Na Uganda, ukirudi Uganda utakaa siku ngapi pale kabla hujarudi huko unapoishi?
Nitakaa tu siku 7 nitaenda.
Siku 7.
Mm.
Museveni anasemaje na nchi yake?
Mm.
Kaguta Museveni.
Naendelea tu vizuri. Mm.
Una kipi cha kuniambia? Mimi sina cha kuambia. Mimi nachoweza kusema
Mm.
utaondoka hapo ukiwa mzima.
Mm.
Tumia tu dawa kwa muda mrefu, miezi 3, alafu nenda hospitali yoyote hapo Norway umesema.
Ndiyo. Ndiyo.
Norway, nenda kapime, nitumie majibu.
Mm.
Lakini mimi naamini,
Mm.
mimi sijisifu, lakini ya magonjwa na ni technician mzuri sana kwenye hayo magonjwa. Kwa hiyo, na kilo zako ni ngapi?
Ah, sijawahi kupima.
Hujawahi kupima kilo?
Mm.
Kwa nini?
Ah, nilipima ni muda, lakini kwa sasa sielewi kabisa kama ni ngapi. Mm.
Kilo ni nzuri sana kuwa na kujua kilo.
Mm.
Kujua kilo, kujua grupu la damu.
Ya grupu la damu vile sijawahi kupima.
Hujawahi kupima.
Mm.
Ni vizuri sana kujua hivyo vitu.
Sasa kibaya cha changamoto kenye tuko naye kule hawasemaki ukweli, hata kama wanakuona ungali naumwa, wanakuambia tu naendelea vizuri. Sasa pale utakosa kuelewa vipi naendelea vizuri, hapo ndio itakuwa changamoto. Au hawasemaki kweli.
Lakini mimi
Mm.
nashauri vitu viwili kama hela ipo, lakini unajua mambo ya bure bure yanachosha.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama unajibana unapata senti zako, unajaribu kwenda private.
Mm. Kule nchi za nje? Hapana, hiyo kusema nifike tu Uganda, kule haiwezekani.
Kwa nini?
Hawatakwambia kama ile hospitali iko ng'ambo gani, hawataiwaka kama ni kwa ng'ambo. Sijui kama kwa nini. Mm.
Haiwezekani.
Mm.
Hospitali ni wewe kutafuta.
Mm. Mm.
Hata hapa Tanzania usipati majibu ya hospitali moja ukaridhika.
Mm. Ndiyo.
Jaribu kutafuta hospitali, hospitali, hospitali ili uwe na uhakika wa kile.
Mm.
Ikiwa same, basi hiyo majibu yako sahihi.
Mm. Ndiyo.
Lakini ikiwa sio same, weka alama ya kuuliza. Kwa hiyo ni vizuri
Sasa mm.
ukajaribu kucheki hospitali tatu.
Mhm.
Sawa. Mimi nimekuahidi leo na kumalizia, unaondoka zako vizuri na urudi kwenu vizuri. Nakupa dawa tu za kutumia, lakini ugonjwa kwa haupo. Lakini ni vizuri ukifika kwenu, Mungu akikupa riski ya kutosha, jaribu kutafuta hospitali tatu.
Mm. Ndiyo.
Nenda kapime. Fanya shughuli zako kama mwezi hivi, mwezi na nusu. Jaribu kuchukua majibu hospitali, majibu hospitali, majibu hospitali.
Mm.
Uwe na majibu hospitali tatu.
Ndiyo. Mimi naamini nitarudi tu Uganda kucheki. Kule hawasemeki ukweli, dokta. Hata mtu naye.
Hapana, mimi na Ulaya, mimi na watu wengi sana na Ulaya, lakini ninachowashauri mimi, kuna watu wengi mimi nimewatibu walikuwa hawainuki hata kuinuka Ulaya.
Mm. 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 Ndiyo. Mm.
Lakini
Unaenda na unaumia, lakini wanakuambia mbona tunakuona uko vizuri. Sasa niko vizuri vipi? Mbona naumia? Mimi nakosa jibu.
sawa, lakini bado nasisitiza
Mm.
ni vizuri
Mm.
hata kama Kampala unaona kuna uwezekano, lakini ni vizuri ukawa na ripoti ya hospitali tatu.
Ndiyo.
Ukawa na ripoti ya hospitali tatu itasaidia zaidi kuliko kuwa na ripoti ya hospitali moja.
Mm. Ndiyo.
Unaweza kuongeza
Kufanya nini tena?
nataka nichanganyia asali kidogo.
Chukua asali si hapa. Kuwa na hospitali tatu.
Mm.
So majibu yanatofautiana. Kuna mtu mimi kaniletea kipimo, kapima
Ndiyo.
Vijiko viwili.
vile, kapima kakuta viral load iko 100,000.
Mhm.
Nikamwambia basi hebu nenda hospitali nyingine. Kaenda kapima hamna kitu. Kaenda hospitali nyingine kupima wako 20,000.
Ah, sasa pale utachanganyikiwa.
Sasa ukiwa utaki kuifanyia research ya afya yako, kwanza utapata hofu, kwa maana utakuwa na wasiwasi, lakini pili utatengeneza lawama Ambayo itakugharimu wewe mwenyewe kwenye maisha yako.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri kuwa na utulivu, najaribu hospitali, najaribu hospitali. Ikiwa yote imeenda sawa, basi ujue hapa bado kuna tatizo.
Ndio.
Ikiwa iko tofauti, lazima ujiulize. Lakini kipimo cha kwanza ni mwili wako. Mwili wako ukoje? Na mtu anaingia ingia vipi?
Unajua mbona natoka.
Ni vizuri kipimo cha kwanza ni mwili. Kipimo cha pili ni vipimo vya kimaabara. Kwa sababu mgonjwa si unajua historia ya ugonjwa wako, historia ya mwili wako si unajua.
Ndio.
Sasa unatizama baada ya kutumia dawa kwa mwezi mmoja au wiki mbili, kuna mabadiliko gani yametokea?
Ndio.
Unavuta mwezi, unaona kuna mafanikio makubwa. Sasa unakwenda kwenye upande wa vipimo, unaenda kucheki uone nini cha kufanya. Haya, mimi nafikiri nikutakie safari njema.
Sasa kipimo kinaonyesha nini, dokta?
Hii hapo kiko safi sana.